Lauzi, si tumeona tu juzi Disemba.
Babe,
Na hivi vitu vyote hujawahi niambia mimi.
Babe, nilikuwa na
Huja ni ulikuwa nini? Angalia, ulikuwa nini?
Babe, nilikuwa nitakwambia.
Ulikuwa utaniambia lini?
Babe, tulia, hapa kuna watu, babe.
Usiniambie vitu vyako vya kwamba hapa kuna watu bwana. Unaletea mambo ya kijinga afu unaambia kwamba hapa kuna watu. Ulikuwa utakuja kuniambia lini?
Tukirudi.
So this is your husband, sio?
No, tuliachana kitambo.
Mbona hujawahi niambia kwamba mmeachana kitambo? Mbona wewe hujawahi sema kwamba mmeachana kitambo?
Babe, nisamehe. Nilikuwa nitakwambia.
Mbona hujawahi sema kwamba wewe uko married? So kwa hiyo umetoka umeacha bwanako umekuja.
Tuliachana, huyu mwanamume tuliachana kitambo, mimi na yeye tuliachana.
Mbona hukumwambia huyu nani?
Nilikuwa nitamwambia toa hii kitu.
Mbona hukutaka?
Tukasema tu tutoke. So to us it is okay and we enjoy it.
Oh.
Yeah.
Hey, wow. Nani Klaus? Nataka tu ni hey, unajihisi vipi sasa usha?
Lauzi, anaitwa Lauzi.
Ni Klaus. Oh, unajua niko nashika na Klaus ule wa
Lauzi.
Hapana.
TikTok. I hope Klaus will just for.
Huyu si wa TikTok.
Oh, kuna kijana anaitwa Klaus, lakini ni sawa. Okay, unajihisi vipi kuwa mwanamke mwenye ashaolewa kisheria na tena kwa njia ya harusi?
Mimi nina furaha yani. Nina furaha nimeolewa kwa harusi, nimeheshimisha jamii na nimeheshimisha wazazi wangu.
Ndio.
Kwa hivyo nina raha kupata mume kama huyu, shikanda mzuri naimpenda.
Bro, siwezi sema challenge imekuwa gani, lakini nataka tu nijue mahusiano yenu labda yameanza kama mwezi moja alafu mkafanya harusi ama imekuwa kwaje, kwa sababu wengi wetu pia tunatamani siku moja tufanye harusi, na watu kama nyinyi ndio mnaweza tupea background mzuri, utaambia safari uko hivi, eh?
Bro, mi pengine niseme I'm grateful na pia I'm blessed.
Yeah. Yeah.
Sijajuana sana kitambo na Lauzi kusema kweli, lakini pia tumejuana kitambo kwa sababu tumekuwa kwenye mahusiano, tumekuwa kwenye mahusiano kama kwenye miezi 6, lakini hiyo ni before marriage, relationship tu ya kawaida, lakini pia hatukuwa na ukaribu sana.
Yeah. Yeah, yeah.
Sikuwa within kawaida, wasipatikani na anafahamu uzuri. So tumekutana kimtandao, lakini pia kuna siku ambazo niliset nika pay visit severally katika hiyo miezi 6. Then mwezi wetu wa 7 ambao ni Dec hii imeisha.
Yeah.
Kwa vile sasa nimeona ni binti ambaye nimeshampenda na nimeona hakuna, sina vizuizi vingi, na pia akawa ameniridhia, na it's like yani ile vibe yake na yangu zimeendana.
Yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah.
So nikaona tu sina pingamizi, acha tu nifuate taratibu nimuoe. So hii December nikafanikisha, though haikuwa hiyo kubwa vile unataka kuiweka. Yeah, haikuwa hiyo kubwa vile unataka kuiweka, lakini kidogo tumefuata tu zile taratibu za marriage na we are here married now.
Yeah, yeah. Yeah. Yeah.
So nitasema relationship yetu mpaka tunaoana, huu ni mwezi wa, kwa sababu Dec ni mwezi wa 7 wetu, kisha January, kisha hii hapa tuko Feb. So unaweza ukahesabu hapo 7, 8, 9, almost 9.
Eight months, nice one. So mnataka Valentine's muunganishe na honeymoon ama mnapiga honeymoon ishe alafu Valentine's tena mrudi?
Okay, hapana, sina uwezo.
Unajua kuna watu wanaweza ati wacha tupige honeymoon tumalize, tuchukue ndege tuende sasa Zanzibar tupige huko tumalizie huko Valentine's.
Uwezo si huo, ni Kenya hii mzee. Hapana. Kikweli initially tulipomaliza marriage, that is Dec, hatuku, unajua watu wengi hufanya immediately, unamaliza marriage pengine the following week mnaenda honeymoon.
Yeah. Yeah.
So kwetu sisi tumesema iwe different kidogo. So sisi tulipomaliza tuliamua tuiweke Feb. Ndani ya Feb, maana si tumekuja hapa sasa tuko na siku 2.
Yeah, yeah.
So tunataka tuunganishe mpaka date 14th.
14.
King.
Ishikane. Yani kama tutatoka huku kwa issue za honeymoon, itakuwa yani kama kuua ndege wawili kwa jiwe.
Wawili kwa njia moja.
So hii ni honeymoon na hii itabeba kabisa Valentine. So tukitoka tumetoka.
Pale
Yeah, so tumeunganisha.
Nigote man. When I grow up I want to be like you.
Hiyo inaitwa, unajua nini, nchi yetu ya hustler hii tumefundishwa kusurvive. Sasa hiyo tuna combine.
Una combine.
Yeah.
Noma sana, noma.
But pia babes hapa amemind, amependa. Kwake yeye anahisi iko vizuri.
Kwa sawa.
Yeah, hana shida.
Hey. Madam, acha nikwambie tu kitu kimoja. Yaani kwa wanawake wenye nishai wa hoji, sijaiona mwenye ana, yaani mwenye amebarikiwa kama wewe. Unaona? Watu wengine unapatanga, yani mtu anaona tu ni kama hiyo ndoa iko kwa sababu ya watoto. Kuna wengine wanatembea tu pamoja kwa sababu mwingine amelazimisha, hey, twende hivi, twende sote hivi, unaona? Mshaiona couple yenye huwa inatembea, mwingine ako nyuma, mwingine ako mbele.
Kama wana Israeli. Kama wana Israeli.
Sasa nataka tu niwape at least muda kidogo, kwa sababu hii kitu itakuwa inaonyesha kwa mtandao na kutakuwa na watu tofauti watakuwa wanaitazama. At least mpongezane, kwa sababu najua kuna ile statement yenye ulimake wakati wa harusi ukamwahidi vitu vingi, lakini pia nataka tu umpongeze kwa kuwa mke wako na kuwa mtu mwenye unataka kuishi naye maisha yako yote, si ndio? So nitakupea tu hii mic.
Acha yeye aanze, anipongeze mimi mwanzo.
Ha? Yeah, anze, shika, shika, shika madam. So utamwangalia tu usoni kabisa. Hata mimi nitatoka hapa ndio nisimfanye aogope kusema kenye anataka kuambia. Asikuwe na uoga wa kuongea. Si ni sawa?
Sawa basi, na tukimaliza tutajuaje umemaliza?
Haya, sawa. Utaweka tu hapa nini mic nakuja. Niko hapa nyuma, siendi mbali.
Haya, safi. Okay.
Shikanda, my love. First I want to thank you kwa kunichagua katika wanawake wote, ukaona mimi ndo nafaa kuwa mkeo halali. Pia nakushukuru, umekuwa wa msaada kwangu, umenifanyia mengi, umenisaidia mambo mengi, nakupenda mume wangu. Asante sana kwa kunichagua kuwa mkeo.
Okay, so asante.
Nakupenda sana.
So okay, it is my turn, sio? Kama kila siku au kama kawaida yangu, sina mambo mengi kwako. Yeah, mi tu nishukuru kwamba tumejuana kwa hicho kipindi cha muda wa miezi, lakini pia katika kujuana kwetu tumefanikisha lile ambalo pengine vijana wengi linawafanya nini, pengine linawapiga chenga. So tumefikia hatua tumeoana, you are now my wife and I'm blessed, just that. Nakupenda pia. Yeah.
Au sio?
Sina maneno.
Unajua sasa siku moja hata mtoto akiwa mkubwa, alafu asikize haya maneno. Hata nyinyi wenyewe mkikosana watoto watasema daddy, si ulikuwa unapenda mama? Ama anakuja hapa anaweka hiyo video alafu anakuonyesha wewe mwenyewe. Unajua hata kama wewe ndio ulikuwa makosa utaanza kulia.
Kweli kabisa.
Si ndio? So tukimalizia tu kwa sababu sitaki kula muda wenu mwingi, nisema dakika 10.
Yeah.
Nataka tu muongeleshe wale mayouths wale wenye pia wana approach ndoa, unaona? Kuna wenye saizi wamepotoka kabisa, wanakuwa chuo, wanaingiza madem kwa nyumba, wanaishi nao kwa sababu wazazi hawako karibu. Nataka tu muongee na wao, alafu muambie ndoa challenge yake ni hii na vile wanaweza itackle. Nani anaweza kuwa na ushauri bora zaidi? Wewe unaweza shauri wanaume, huyu ashauri wenyewe.
Yeah, mi nahisi hivyo itakuwa sana.
Si ndio?
Nataka niekelee kila kitu.
Lakini sasa utaanza.
Okay, ni sawa.
Mwacha shauri wote.
Nitashauri upande wangu, na yeye pia atafanya.
Yeah.
Maana si kwamba najua kila kitu.
Yeah.
Okay,
Angalia tu hapo.
mimi upande wangu ni kwamba si kwamba najua sana kuhusu marriage. This is my first marriage. Na nitawashauri vijana kwamba first of all wajue, kwa sababu vijana wengi wao wanaona labda kuoa ama kuolewa ni kupoteza control ama pengine mwelekeo au labda ni kuingia kwenye matatizo. So kimimi labda nitatuma huu ujumbe kwa society, hususan vijana, Kwamba kama umeshapendana na mtu na umempenda kikweli, basi chukua hatua, fika kwao, fata taratibu, muoane halali ili kwamba ijulikane kwamba you are married. So ushauri wangu ni kwamba ndoa sitaki kuizungumzia sana, ndo naanza, lakini kabla nioe nimekuwa nashauriwa kwamba ni kuvumiliana. Kuna changamoto zake ambazo kwa sasa hivi mimi sijaziona kwa sababu I'm newly married, lakini kama zitatokea basi nadhani tutafata zile taratibu ambazo zinastahiki tufate. Kwa hiyo ni kuvumiliana, ndoa ndoano wanaosema. So that's all what I have to tell young men. Thank you.
Pia ongea na young women. Angalia tu kamera. Usi. Ba director ungemtafuta na huko. Boga.
Mi naweza shauri wanawake wenzangu ama youth especially wasichana kuwa ndoa inahitaji uvumilivu, na ukiwa katika mahusiano kila mtu ajue mapungufu ya mwenzake na muishi kulingana na hayo mapungufu, mjue huyu mpungufu lake ni lipi, nitakabiliana nalo vipi.
Vipi?
Na muelewane. Siku zote mnajua watu wawili hamjazaliwa pamoja, kuna ule ugongano, lakini mnapopatana na kutangaza msimamo wenu kila kitu kitakuwa sawa. Sasa mimi ninachowashauri ni kuwa kuwe na maelewano na wapendane. Ndoa ni nzuri, najua kuna changamoto zake, lakini tutatoboa. Hayo tu.
Yeah. Kwa maana yako na ushauri mwingi hata kunishinda.
Sawa sawa. Bana, yani unaona vile tumekaa hapa hii dakika 15, 16 hapo. Natamani sana yani kama mngekuwa tu mnakuja kwa channel yangu mnashauri watu na kara, yani you guys have a good vibe, ile vibe yenye fans hutaka ku watch, ndio?
Thank you.
So they usually a challenge yenye most of the couple we have actually met around 500 of them. Yani tumefanya videos 500 kufikia saizi, yani itakuwa ni number 500 and something, unaona? So they usually a challenge yenye kila mtu hutaka, sababu nasema ndoa kuna challenges, lakini mmoja wapo hizo challenges isikue mtu kutoka nje ya ndoa. Like nini inaweza sababisha wewe utoke nje ya ndoa, wewe kama mwanaume kwa hii ndoa?
Yeah.
Acha tu nikushikie sasa, saa hizi mahali tumefika mimi ndio anashika tena.
Okay. Kwamba kitu gani kinaweza fanya mimi nitoke nje ya ndoa?
Vile mko saa hizi yani.
Unajua huwezi ukazungumzia kitu ambacho hakija kufika. So mi mpaka kufikia sasa hivi sidhani kama naweza toka nje ya ndoa, kwa sababu nampenda sana mke wangu na sijui kama itakuwa imefikia hatua gani mpaka nifanye kitu kama hicho. Yeah. So that's what I can say.
Madam, wanaambiwa mabinti wa huku wanaridhia bwana zao waongeze mke, lakini sijaisikia wakisema mwanamke yeye pia anafaa aongeze mwanaume. Wewe mwenyewe kuna kitu chochote kinaweza kusukuma mpaka utoke nje ya ndoa?
Hamna, hamna kabisa.
Na wala hauna hiyo nia.
Sina nia hiyo.
Sasa ili mconfirm hao watu tu kuwa at least you guys are the best. Okay, you're not the best, but at least mko na common goal ya kuwa hamwezi toka nje ya mahusiano, unaona? Because most of people unapata mtu historia yake hakuwahi ambia mwenzake, ama mwingine anasema hapa mbele ya kamera anasema kila kitu kiko sawa, lakini kwa nyumba anafanya vituko vyake. Mara nyingi simu hukuwa na siri nyingi sana, si ndio? Sasa sijui kwa huu muda wenye mmekuwa pamoja kama mmekuwa mkibadilishana simu, ama vile walisema siku ya harusi mnavunja hizo line zenye mlikuwa nazo kama mlivunja. By then ukweli, hatunavunja line siku yenye kama mnakaribia harusi.
Yeah, nilishauriwa hivyo japo mimi yangu sijavunja, na pia yake kutoka nipatane naye ambayo nilijua mpaka sasa hivi ni hiyo hajavunja, lakini pia mimi nishaisikia kwamba yeah, so we were like tuliwahi shauriana na nikaona hatuoni haja ya kufanya hivyo.
Yeah. What do you think is the reason yenye wanaweza washauri atuvunjeni hizo line kabla ya harusi, sijui siku ya harusi msikuwe na hizo simu zenu?
Pengine ni hizo issue za cheating. So unajua okay, Unajua wote wale ambao wanaoana ni vijana.
Yeah.
Sasa maybe katika ile period before mtu ajue kwamba huu ndo ubavu wangu wa pili, labda alikuwa anatongoza na wasichana mademu wengine, lakini pengine na yule demu pia alikuwa yatongoza na wanaume wengine. Sasa pengine kuavoid hiyo commotion nini, kupigiwa simu, kwa vile sasa hivi ameingia kwenye official marriage, nadhani hiyo ndio inasababisha watu wafikia hatua ya kwamba basi tutoe hizi laini za kitambo tununue mpya tuanze maisha mapya.
Yeah. Official marriage. Yeah. Kwa nini madamu hukuamua kufuata huo ushauri wa kuvunja line?
Manake kulikuwa hamna kitu nachoficha.
Yeah.
Sina njia nyingi.
Yeah.
Kwa hivyo hatuna haja tuharibu line zetu na hakuna kitu tunachoficha. Yuko huru kuangalia simu yake, yangu, yuko huru kuangalia simu yake. Tuaminiana.
Sasa hapa ni kama leo tumeuma nje. Sasa mimi nitaomba tu, yani kwa uhakikisho tu, ni pia nami nipitie hizo simu zenu, niangalie tu wewe unaongea na kina nani, namuuliza kama anawajua, yeye pia hivyo. Alafu itakuwa rahisi tu, yani muhakikishia watu kuwa kuna watu wenye hawacheat kwa ndoa zao. Unaona? I know it's a new marriage and yeah, there are higher chances kuwa mko clean, but just for confirmation kwa sababu ya watu.
Fanya patia.
Unalipa kama
Okay, sasa utaanza na nani ama zote tu?
nyinyi mnaamua, mnaweza amua tu tuanze na nani mbio mbio.
Anza na yako basi.
Lakini zote zinafaa mnipe zote.
Zote tukupe.
Sawa.
Sawa sawa.
Sasa wewe unafanyaje hapo pako unajua kwamba
Sasa nataka hata nikusaidie pia kwa sababu unaingia kwa ndoa, nitakuwa nakwambia vitu vyenye unaangalia, si ndio? So kama kwa mfano tuanze na gani?
yoyote hii yangu hii yake.
Sasa tuanze na yako ama yako?
Yoyote.
Yoyote be free.
Yote. Sasa acha tuanze. Ai, madam ni mtu anakaa muoga sana tangu tuanze hii interview. So kama kwa hii simu tuanza na watu umewapigia simu. Kama anawajua ni akina nani pia ni vizuri kwa sababu mmekuwa pamoja kwa huu muda, si ndio? Sasa kwako nitaangalia ni mademu wagani wamekupigia ama umewapigia. Kwa sababu wanaume siwezi dhani kama wewe pia ni wa hiyo ni nyingine.
Fine. Onyesha dako.
Simu yako ni mpya ama ni wewe ndio una au upigi simu nyingi sana?
Sipigi sana. Mostly wenye napigia hapo ni watu tu ambao we are maybe in businesses ama vitu official tu.
But namba zako mingi hauja save.
Yeah, that's why I'm saying wengi ambao tunapigiana simu ni vitu tu official. Sasa
Hata mimi mwenyewe naogopa kuangalia. So 6 days ago. Nikifika 7 days naacha.
sawa.
So tutaenda tu kwa messages direct. Watu wenye messages. Sasa kwa hii yenu kwa sababu ni mpya, yako ni kama iko na nataka password.
Nataka password. Sawa, just that.
Si vizuri kuweka password. Vile mko hivi.
Ndio hiyo hapo.
Vile mko hivi ni sawa kuweka password ni sawa na acha nikwambie sasa kuweka password kwa saizi ni kama kulala na jeans na mko.
Sasa anaijua ni pattern hata. Hapana, unajua anaijua ni pattern hata si password. Anaijua na ninaye kajua kazi pengine sehemu nini za kikazi.
Sawa. So nataka mahali inaitwa simu yako naona tu M-Pesa, Airtel, Marika, Credo Faster. Huyu ni mtukufu rais wa Pwani. Mko mnajua hivyo?
Yupi?
Ule ndio rais wa Pwani.
Kama ameingia.
Sawa sawa. Ni ukweli huwezi pata kitu kwa nini? Sasa unatumia WhatsApp gani, hii normal ama GB?
Mimi niko na zote mbili. Kwa sababu niko na laini mbili za.
Zote mbili. Fungua, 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 fungua.
So nifungue ipi?
Fungua yenye unataka tuanze nayo.
Fine.
Uko na confidence mwanangu. When I grow up I want to have your confidence. Sawa, acha tuende hapo.
Pengine Nini ni tank?
Mambo ya kawaida. So kuna kitu inaitwanga hidden message. So group, group, group. Teachers, shauri. MKU. Wewe ni alumni wa MKU?
Yeah, kitambo sana.
Eh, gote comrades wa saizi huko.
Eh, nimepitia. I hope mko poa guys.
Ongea tu na wako kamera.
Na kwenye kamera. Okay, comrades MKU wenye wako wenye walitoka pengine kitambo. Mimi ni wa class ya 2018. Yep.
Masimu ya vita.
Ah, ni hii yangu.
Eh. Ah, sawa. So ndaangalia wapi mwanangu, sipati kitu.
Ama upate sondegeshe simu.
Sitaki hivyo bwana. Nafaa hebu fungua hiyo WhatsApp ingine. Nafaa kupata kitu bana. Eh?
Hizo vitu zenye unapata ndo hizo.
Ah. Nazipata tu.
Ndo hizo.
Niombe Mungu nizipate.
Hii hapa.
Sawa, hii ndio WhatsApp nilikuwa nataka. Sasa niandike neno, acha nione emojis unatumia kama hii ya love italeta kina nani. Inaleta groups, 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 groups. Sawa sawa. Mashallah. Nika kitu kama
Umetaja groups hapo kwenye love, kwani hauoni lauzi?
sina namuona lakini sasa si unajua nikitaja yake ndaanza kusoma mambo yenu wenye si vizuri kuyasoma hapa, si ndio?
Una utaji. Sasa wewe tafuta nani? Sawa.
Mwenye mimi nataka ni ule mtu si yao. Si nyinyi. Sawa. Sawa, acha niandike neno kama penzi. Penzi lako baby tamu. Hebu soma kenye maandika. Tusome
Mpenzi.
kenye imeandika chini yake. Simu imetupea nini? Msome kama haoni.
No result found.
Soma. Oh. Hey. Umetense tangu asubuhi mbona? Uja sikunywa juice.
Niko sawa.
Kunywa juice hata ifike nusu basi.
Nakunywa pole pole.
Eh. Penzi inaweza kataa lakini love inaweza kubali. Fanya hivi. Fungua gallery alafu mpe.
Nimpe nani?
Mpe.
Ako nayo kila siku hii simu. Endi dhani nikupee, yeye ako nayo kila siku.
Si bure umepata hiyo confidence.
Ako nayo kila siku.
Yako iko na password madam? Tushamaliza hata. Tuweke password. Weke hii password ukiendelea kuangalia picha hapa.
Hata picha za harusi hizo nyingi ako nazo.
Mshatumia za kamera ama bado?
Za kamera zimetumwa kwa njia ya Google.
Ah, oh, yeah.
Hata nadhani tusha download. Satisfied.
Sawa.
Sawa.
Uliamua ku clean simu ama inakuanga safi hivyo tu? Huh? Uliamua ku clean simu yako ama?
Yangu iko safi.
Sasa niangalie kitu inaitwa archived.
Naitwa?
Archived, yani mahali ukiswipe hivi ma message zinaendanga. Unaona hapo mahali spam and blocked ziko, unaangalia hapo kuna kitu inaitwa archived. Sasa mtu mwenye chat na SMS tunaangalia nini next? No way. Unatumia WhatsApp gani madam?
GB.
GB. Fungua. Yenu hata hatufai kuangalia sana kwa sababu hakuna mtu anaomba nyinyi mwachane leo bana. So GB WhatsApp. Search neno kama hiyo emoji ya love. Umemsave aje huyu mtu wako?
Love.
Kandi sawa.
Love. Mbona anakusave Klaus ama hiyo ni namba ingine?
Hii hapa namba yake ya Airtel ndo nilisave kitambo hivyo lauzi, lakini namba yake ya Safaricom tumeona hapa imeseviwa Sweet Love.
Utamu wa ndoa ni kutotuma message za ujinga. Nice.
Very nice.
Nasema kai sana.
Anamaliza. Sasa huku sijui kama watu wanaitana babe.
Kwa nini? Nasema kuna mtu
Sawa sawa.
atamaliza tusubiri.
Shamaliza hata. Penzi hatujaandika penzi kwako. Naleta groups, groups, groups. Kilifi North, JSS Waps. We, hiyo leo inakaa tofauti. We mzee, hakuna kitu huku. Fungua picha umpe pia. So guys, huku hatujapata kitu. Madam Sharon, there's nothing to be sanitized here. People are clean. Yeah. Yeah. So mazee, huwa tuko na token of appreciation to a clean couple, eh? And I like to be honest, nyinyi ndio watu wa kwanza nataka kuwapongeza. You are my first clean couple in 2024.
Oh.
Yeah.
And kwa sababu nimewapata mkikula breakfast, mi nami nitanunua lunch, eh?
Hata kwanza ilikuwa tujaagiza breakfast.
Kwa mnaanza
Sasa imebidi tusiagize juu umetuvamia. Yeah.
so pokea tu ya.
Baadaye. Ah, wacha tutaongea naye baadaye.
So utaniwekea namba yako ya simu. Mbona upokee? Receive tu.
Tutaongea naye baadaye huyo.
Utaki kureceive mbona?
Acha tumalize hii.
Yeah.
Sasa utaniwekea namba yako. At least tuseme asante kwa nyinyi kwa couple yetu ya kwanza kuwa clean. Si ndio? Congratulations bana, si rahisi.
Yeah.
Yeah. So tukiwekea 5000 itakuwa sawa?
Sawa, si najua chochote tu sawa.
Eh?
Tuta appreciate tu.
Itakuwa sawa, si ndio?
Tuta appreciate.
So
Tungejua kwamba 10 minutes 5000 kumbe tungewapatia tangalau.
pokea simu madam.
Kwani ni nani?
Ah, ah, tutaongea naye baadaye.
Kwani ni nani?
Ama acha nikaongee naye tu.
Ongea tu hapa ama au umemaliza?
Hebu angalia hiyo message.
Oh, thank you very much. Received.
Somea watu, somea watu.
Received. You have received 5000 from Felix Chemokoi, sio?
Imeandika na jina tatu.
Mbili. Felix Chemokoi. Huyo ni nani babe?
Pokea simu, pokea simu.
Ah, ah, acha tu tumalize.
Si uzungumze naye tutare hapa.
Tutaongea naye baadaye, mwache.
Basi nipe mimi nizungumze naye.
Hata amekaa tutaongea baadaye.
Kwani ni nani?
Ni Baba Neema.
Ni nani?
Baba Neema.
Ndo nani baba nani?
Ongea naye, si unaona mimi nishawa appreciate. Sasa
Acha nishike mimi basi.
weka loudspeaker nasi tusikie.
Hello?
Hey.
Hello mamake.
Unazungumza mbona ongea?
Hello.
Yes, hello mamake.
Mm.
Sasa mbona
Nitakupigia.
ha?
Nitakupigia baadaye.
Sahi. Ongea naye sahi.
Utanipigia bye uko wapi?
Nitakupigia, ngojea.
Ongea naye sahi.
Nitampigia baadaye.
Ongea sahi na.
Sasa nitaongea.
Ni nani huyo?
Hello?
Ongea, ongea.
Tutaongea baadaye. Niko mahali kidogo. Ah ah, nitaongea naye baadaye.
Ni nani huyo?
Mbona uongee naye sahi?
Si ni Baba Neema huyo?
Ne.
Baba Neema ndo nani? Neema ni nani?
Ni yule jirani yake mamangu pale.
Hebu mpigie wewe mwenyewe, mpigie.
Tunampigia. Simu yako kuna credit.
Haina.
Niwekee na ndio hapo nimpigie.
Si nimekwambia tutaongea naye baadaye nawe.
Ah, acha nimpigie.
Ngoja tukitoka hapa tutaongea.
Kwani anataka nini?
Sijui, si ni mambo tu ya nyumbani. Tutaongea naye baadaye. Si tumemalizana na nyinyi?
Sasa kwani ukiongea naye sasa hivi kuna shida gani?
Shamaliza, lakini sasa ongea tu naye.
Sasa hivi
Hapana.
Mpigie tu.
Hapana, tutaongea naye nyumbani.
Kwani sasa hivi ukiongea naye shida ni nini?
Ah ah. Siwezi ongea na yeye hapa.
Anapiga, ngoja, anapiga kwa nini? Anapigia issue gani?
Sijajua mimi.
Mbona anakuita mamake? Ama mamake anamaanisha nini?
Eh, mamake nini?
Ah. Si ni jina tu.
Mbona wewe umemsave wewe, kwa nini hapo umemsave Banema kisha anakuita mamake?
Si ni babake Neema.
Eh, mbona anakuita mamake? Mamake wa nani?
Kwani akiniita mamake kuna shida? Hiyo hilo jina, hilo jina wanatumia huko nyumbani, wao wananiita hivyo.
Kwa hiyo wewe huoni shida hapo? Wakina nani? Mbona mimi sijaisikia before?
Haujakaa kwetu.
Mbona umemsave hapo Banema?
Si nakwambia ni babake Neema huyu
Ni wa wapi?
wa nyumbani.
Nipatie hapo namba nimpigie.
We.
Nimekwambia nipatie namba nimpigie. Na nikimpigia unazungumza naye nijue ni nani. Usiniletee mambo yako ya kijinga hayo. Sorry boss bana. Dog, yeah.
Usijali. Unajua lazima nami nitoke hapa kama mko sawa, kwa sababu si unaona mimi nimemaliza part yangu.
Hebu nisomee hapo. Ni ya 40 hapa. Ni ya 40
Mm.
na uzungumze naye saa hii. Bana kata.
Mpigie, mpigie tu. Labda alikuwa anapiga yeye pia.
Ndo huyu apiga hapo. Upokee, uongee naye kile kitu ambacho anataka kuongea na uweke loud.
Nimekwambia
Hello mamake.
tutaongea baadaye.
Sasa uko wapi?
Si nimekwambia natoka kidogo.
Uko wapi? Uko wapi? Unajua sasa hivi watoto wamefungua shule. Eh?
Mtoto amefungua shule.
Muda wote bado unafanya nini huko? Eh?
Muulize ni nani?
Sasa hii watoto unataka nani waangalie?
Muulize ni nani?
Halo, ni nani huyu?
Hello?
Hey, halo, we ni nani?
Yes. Mimi ni bwana wake.
Bwanake nani?
Huyu msichana hapo. Huyu mamake hapo. Wewe ni nani? Wewe nani? Wewe ni nani?
Anaitwa nani huyo msichana unampigia?
Wewe nakuuliza wewe. Wewe ni nani kwanza wewe? Nani amekuruhusu ushike hiyo simu?
We, huyu ni nani huyu? Mbona sielewi hapa?
Ha? Ha? Ni nani huyo? Hello?
Who is this person? Ni nani wewe unanipigia simu sasa?
Si nimekwambia tutaongea nyumbani.
Tutaongea nyumbani nini? Ni nani? Mbona nasema kwamba wewe ni mke wake?
Tutaongea kwa room. Wewe kata hiyo nayo.
Akate nini?
Tutaongea kwa room.
Mimi hata siko kwa nini yenu, nyinyi mnini tu.
Unajua sija kuelewa. Huyu ni nani ambaye kwamba anakuuliza wewe uko wapi sasa hivi?
Nitakuelezea nyumbani.
Who is this person?
Huyu ni jirani yetu.
Unajua nitagonga huyu mtu.
Sasa jirani yenu na umeanza kusema tu vizuri.
Mtanipatia kesi sasa hivi. Huyu mtu ni nani? You tell me who is this person. Ni nani huyu mtu?
Pokea.
So kwa hiyo huyu mwanamume anakupigia na anasema kwamba we ni bibi yake. So are you married?
Mm,
Nakuuliza Lauzi, are you married?
mm, mm,
Then after spending all this, tumefanya kila kitu, nimespend, tumefanya paka marriage, kumbe umeolewa.
eh.
So you are married.
No, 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 tuliachana. Tuliachana.
Mliachana.
Eh.
Mbona hujaniambia? Tukipatana ushaniambia kwamba ulikuwa kuna bibi mkaachana, mko na bwana mkaachana. Ushawahi kuniambia? So kumaanisha pia uko na mtoto. Huyu, who is this Neema? Mmemsave hapa ba Neema. Huyu Neema ni nani?
Mtoto wake.
Kwa hiyo mko na mtoto pia.
Eh.
Sasa mbona hujasema wakati wote? Mbona hukuniambia before? Mbona naja nashtukizia sasa hivi? For all this long tumespend vitu vingapi? Nimefanya vitu vingapi juu yako Lauzi?
Babe,
Lauzi, si tumeona tu juzi December.
babe,
Na hivi vitu vyote hujawahi niambia mimi.
babe, nilikuwa na
Ulikuwa nini? Angalia, ulikuwa nini?
babe, Babe, nilikuwa nitakwambia.
Ulikuwa utaniambia lini?
Babe, tulia, hapa kuna watu babe.
Usiniambie vitu vyako vya kwamba hapa kuna watu bwana. Unaletea mambo ya kijinga afu unaambia kwamba hapa kuna watu. Ulikuwa utakuja kuniambia lini?
Tukirudi.
So this is your husband, sio?
No, tuliachana kitambo.
Mbona hujawahi niambia kwamba mmeachana kitambo? Mbona wewe hujawahi sema kwamba mmeachana kitambo?
Babe, nisamehe. Nilikuwa nitakwambia.
Mbona hujawahi sema kwamba wewe uko married? So kwa hiyo umetoka umeacha bwanako umekuja.
Tuliachana, huyu mwanaume tuliachana kitambo, mimi na yeye tuliachana.
Mbona hukumwambia huyu nani?
Nilikuwa nitamwambia toa hii kitu. Nilikuwa nitamwambia.
Mbona hukutaka kumwambia hii muda yote?
Ah, hebu niache bana, usinishike. Umeniudhi sana, usinishike bana. We muda wote huu tunapanga kila kitu marriage, hata nyumbani kwenu hawezi wakasema.
Babe, nilikuwa nitakuelezea pole babe, nilikuwa nitakwambia mimi nilikuwa kuna
Mbona hata nyumbani kwenu some of your friends hawakujua kwamba mimi na wewe tunaoana?
walijua.
Eh, mbona hamjawahi niambia something like this one?
Nilikuwa nitakwambia.
Lini?
Nilikuwa natafuta muda nikwambie before urudi kazini, nilikuwa nitakwambia.
Ilikuwa utaniambia? Mbona usingeniambia before marriage? Mbona usingeniambia kabla tuoane? Mbona hukusema wakati ule ambapo tuna plan everything? You could have told me. Ulishindwa na nini kuniambia wakati ule?
Nisamehe,
Usiniekee mambo ya msamehe wako hapa.
nisamehe babe, nisamehe babe.
Jinga mmoja, mniachilie bana. Uzi mmoja wewe. Niache. Niache bana wewe bana. Na nini niache? Niache bana. Niache.
Yote.